Watu wengi wanapenda kucheza michezo ya kidijitali kupitia PlayStation maarufu kama PS, lakini wahenga tunafahamu kuwa kabla ya kuja kwa PlayStation za kisasa zenye muonekano mzuri na picha za kuvutia, kulikuwa na magemu maarufu kama Super Mario kipindi hicho. Wengi wetu tunalifahamu gemu hili kwani ni la zamani sana, lakini wengi hatufahamu historia ya kweli kuhusu jina Super Mario. Gemu hili linatengenezwa na kampuni maarufu ya magemu itwayo Nintendo, na wakati kampuni hiyo ndo inaanza kabisa, walikuwa wamepanga katika jengo ambalo ni milki ya mfanyabiashara aitwaye Mario Segale. Baada ya kodi yao kuisha, walitakiwa kufukuzwa, lakini Bwana Mario akawapa nafasi ya pili wafanyikazi na kumtafutia pesa ya kodi yake. Bahati nzuri walifanikiwa, na kwa heshima wakachukua jina la Mario na kumpa muhusika wa kufikirika wa gemu hilo aitwaye Super Mario. Lakini ni wachache wanaofahamu nini asili ya jina hilo. Wewe una bahati umefahamu hilo kupitia hapa Bongo Fasta, hivyo subscribe ili uweze kufahamu mengi yanayokuja. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.